Kusikiliza hiki kipindi, wewe ambaye ni mara ya kwanza kusikiliza haya madini, wewe ni mara ya kwanza ambaye kuungana na sisi kwenye hii session, ni mara yako ya kwanza kabisa, hujaisikia ndio umekutana nao leo. Tulia hapo, tulia hapo, tujenge mahusiano. Tulia hapo hapo, usibonyeze kitufe chochote, usigeuke nyuma, otherwise ulikuwa unavuka barabara. Kinyume na hapo, relax, tulia. Kinyume na hapo, relax, tulia. Upo sehemu salama, upo jukwaa sahihi, na hujaja hapa bahati mbaya. Kama ni bahati mbaya unaitazama wewe, kwangu mimi ninatazama kwamba wewe ndiye mwanafunzi ambaye anatakiwa kupokea hekima hii, maana maarifa ni mengi ambayo yanasikika kuhusu mahusiano, maarifa ni mengi ambayo yanazungumziwa kuhusu mahusiano, na mambo ni mengi sana ambayo tunayasikia kuhusu mahusiano, lakini mbona jamii bado inaangamia? Lakini mbona bado mahusiano yanaumiza watu, yanaondoa uhai, yanavunja familia? Why bado? Why wimbi linazidi kuwa kubwa? Why? Kwa nini? Na maarifa ni mengi na wanaofundisha ni wengi, lakini why matokeo hayaonekani? Why? Maarifa mengi sio sahihi, my brother. Maarifa mengi sio sahihi. Maarifa mengi sio sahihi. Maarifa mengi, narudia tena, sio sahihi. Ndio maana kuna matokeo ambayo yapo sasa hivi. Ndio maana kuna maisha ambayo yapo sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu maarifa mengi hayalengi kukomboa kweli. Lakini ndani ya Sauti ya Mzee Sonelo ni nyumba ya matokeo, ni nyumba ambayo unaenda kubadilisha maisha yako kweli, ni nyumba ambayo unaenda kubadilisha mtindo wa maisha kweli, ni nyumba ambayo unaenda kubadilisha matokeo kweli kabisa, na utaona kweli kabisa umebadilisha kweli, na unapata matokeo yanaenda kuokoa mahusiano yako kweli, endapo ukasimamia misingi hii, endapo ukasimamia kanuni hizi, endapo ukasimamia sheria hizi, endapo ukasikiliza kile ambacho unaambiwa hapa. Umeona? Kwa hiyo mwanamke atakujaribu mwanzoni pale, utampa namba bla bla bla, kibabe na vitu kama hivyo. Umesimama pale kitawala, unaonekana kama unamtawala, umekaza, umekaa kiume na vitu kama hivyo. Wanavutiwa na hilo. Wanawake wanavutiwa na wanaume wako wewe. Unatakiwa ujue hilo, my brother, unatakiwa uelewe hilo. Moja kati ya kosa kubwa wanaofanya wanaume wengi ni kujieleza sana.